Hawa ndo akielekea kabisa Yanga. Ukisikia Yanga lialia lazima utamtaja Daudi hapa Yanga, unamuona kwenye TV kila siku na mshikaji wake. Jibali mimi jana sikufahamu anaitwa nani?
Mimi naitwa Frank Yanga.
Yanga.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie mchezo wa kesho. Nataka tuzungumzie mechi ya kesho tu. Simba na Yanga. Ushindi nimesema 100%. Mimi nataka kujua endapo matokeo hayatakuja kama nyinyi mtarajia mashabiki wa Yanga itakuwaje?
Kwanza mchezo una matokeo matatu. Tukubaliane ndugu mtangazaji, mchezo una matokeo matatu. Si tumekubaliana matokeo yote ambayo yatatokea kesho tukubaliane nayo. Lakini si tuna tukio moja tu ambalo sisi wana Yanga Afrika hawa wana Lumpa tumekubaliana, nikiwa kama Frank Yanga au Chawa wa Yanga au Chawa wa Tabata. Tukio limebaki moja, tukio la namba moja la sisi wana Yanga kwamba hii mechi hatutaki kuipoteza sababu ziko wazi. Msimu huu tumekuja na focus ya matokeo ya uwanjani kwa sababu tumepoteza ubingwa mara nne mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo tulikomshikia mtani ni hapo hapo, hatuwezi kumwachia. Kwa sababu gani? Leo hii tumezifunga timu nyingi kubwa kubwa hapa Tanzania. Mtibwa pia ni timu kubwa, Azam ni timu kubwa, nje ndani.
Ndio. Nje ndani tena.
Alafu la mwisho kuna baadhi ya vitimu fulani ni matawi ya Simba. Yaani Simba anaweza akasema nenda wewe kamfunge yule. Ili wewe kwa mfano sasa hivi wewe ukitaka kukata mti unafanyaje?
Anatuma.
Huwezi kukata mti moja kwa moja kwa kukata. Lazima uanzie matawi. Kwa hiyo matawi yote mimi nishamaliza. Imebaki tawi hili moja. Ni mti ni mwepesi sana kumfunga.
Moja.
Kwa hiyo kesho mashabiki wa Yanga tuwahi mapema uwanjani. Ushindi ni wa kwetu kivyovyote, kwa hali aina yoyote. Sana sana Simba walichofocus kwao ni kwa mwamuzi. Sawa, lakini mwamuzi kila mtu anaona huu mpira uchezwe chumbani bwana. Huu mpira kuhusu mwamuzi na mashaka na jambo moja.
Wanasemaje kuhusu mwamuzi?
La kwanza kabisa ni kwamba Heli Sasi ana mechi ana yani Tanzania hapa tuna waamuzi wengi sana.
Ndio.
Alafu wao wako bora sana waamuzi wengi.
Ndio.
Umeelewa? Inawezekana Heli Sasi anazigombea hizi mechi za Yanga zina faida nini kwake? Umeelewa? Tulimuona Heli Sasi mwaka jana mechi ya Yanga na Namungo. Namungo alipata penalti dakika za mwisho, nikaona Sasi kama kashangilia kitu kidogo hivi.
Anashangilia.
Nikaona huyu Sasi nini tena hii? Juzi kama ulivyoona akiwa kamisa wa mchezo, kama mechi ya juzi kama tulicheza na wale Geita, akiwa kamisa wa mchezo walishajua kwamba Nabi ni profesa.
Aha.
Akajua kuelekea dabi huyu Nabi atatuletea shida. Tunajua Sasi upande mmoja, upande mwingine, mimi sitaki
Upande wa pili anajulikana.
Kwani Daudi lakini refa kesho si Ramadhani Kayoko?
Wote ni waamuzi.
kamisa wa mchezo ni Sasi.
Kamisa yeye yuko mezani.
Kwa hiyo ninachokiombea Sasi alichokifanya mechi ile, kama ulivyoangalia ile video, kaiangalia vizuri ile video.
Nitaenda kuiangalia.
Kaangalia ile video vizuri. Sasi nani kocha wetu anapewa kadi nyekundu, angalia Sasi kabisa anagusa kadi nyekundu inakaa mfuko wa nyuma, umeelewa?
Na
Anamwambia kabisa,
Na ushaipost.
umeelewa?
nimeiposti kwenye page yangu ya Instagram pale ya Daudi Yanga, utaikuta pale.
Umeelewa?
Sasa ubingwa huwezi kuwa mtamu kama msipomfunga mtani wenu.
Ndio.
Inatokea kesho mnampiga kweli au mnafungwa? Niambie hali yenu itakuwaje kiushabiki baada ya mechi ya kesho?
Mimi kwa mtazamo wangu kama Daudi Yanga, mpira wa kesho una matokeo mawili tu. Mpira wa kesho kuna matokeo ya Simba kufungwa au kutoa sare. Lakini Yanga kufungwa hilo tukio halipo. Kwa kesho kuna tukio la kutoa sare, na Simba akitoa sare amshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini Simba kesho anakwenda kufungwa. Kwa hiyo matokeo ni mawili tu kwa siku ya kesho. Kwa hiyo tuseme tu kwamba ni waombe tu mashabiki wa Yanga ambao tunatazama East Africa Television. Tuhakikishe popote ulipo, kata tiketi yako mapema kama hujakata tiketi bado. Ukishakata tiketi yako, wahi uwanjani. Mashabiki wa Yanga ni wastaarabu, ni wastaarabu kweli kama walivyokuwa wafanyakazi wa EATV. Siku zote wamekuwa ni watu ambao wanakuwa hawana upande mmoja, hawana usimba wala hawana uyanga.
Ndio.
Wamekuwa kazi zao wanafanya kwa weledi mkubwa. Ndivyo tunavyofanya sisi mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo nikuombe shabiki wa Yanga, siku ya kesho usifanye vurugu. Hata kama mashabiki wa Simba wakikuchokoza, usifanye vurugu. Wewe mwambie shabiki wa Simba atulie, asubiri mpira uishe, mshangilie. Tukashangilie mpira kistaarabu bila vurugu yoyote. Kama nilivyosema mwanzo, tunakuwa wastaarabu kama vile walivyokuwa wafanyakazi wa EATV. Kwa hiyo tuseme kwamba mashabiki wa Yanga wote tujitokeze kwa wingi pale, tukashangilie timu yetu. Tunakwenda pale kistaarabu. Ukishakata tiketi yako, ingia uwanjani, tunakaa pale, tunaanza kushangilia. Na staili ambayo tutaanza kuingia nayo kesho kwa mashabiki wa Yanga, naomba niwape tu hiyo taarifa.
Ndio.
Tutapoingia pale, tunaanza na staili ya hivi. Unaona bwana? Tunaanza na staili ya hivi.
Sasa kwani staili ya kwenu au ya Orlando?
Hiyo si staili ya sio Yanga, si ndio staili yetu mpya ambayo ya Mayele kama kawaida.
Na sisi Wangoni
Na sisi ni Wangoni ukizingatia. Sisi Wangoni. Kwa hiyo tuseme kwamba ni kitu cha fulani. Uombe tu mashabiki wa Yanga, kakate tiketi yako mapema kama bado hujakata.
Uwanjani nimeambiwa kwamba uongozi wa Yanga umesema kwamba hazitauzwa tiketi. Kwa hiyo ni bora ukakata tiketi siku ya leo ili kesho unapoamka kutoka nyumbani umekunywa chai yako vizuri, umekula, unakwenda uwanjani mechi saa 11 kamili. Ni vyema ukatoka mapema kwa sababu sasa hivi Tanzania wa mashabiki, yani watu wengi wanakwenda uwanjani. Kwa hiyo ni bora kawahi uwanjani mapema, itakuwa ni bora zaidi.
Nimeulizwa swali hapa, ikitokea mnafungwa inakuwaje?
Kesho Yanga haiwezi kufungwa blaza. Hilo naamini kabisa. Ni sawa niambie kwamba East Africa Television inafilisika lini. Mimi siamini kama itakuja kufilisika kwa sababu ndo hii ni TV kubwa kwa upande wa Afrika, yani kwa upande wa bara la Afrika.
Haiwezekani.
Hilo niamini mimi.
Nakuamini.
Uniambia kwamba ni katika tukizungumzia habari ya television ndani ya bara la Afrika, television kubwa ambayo inatazamwa na watu wengi zaidi East Africa Television. Kwa hiyo ni sawa na wewe uniambie leo hii eti East Africa Television itakuja kufilisika, ni kitu ambacho ni ndoto, kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio. Haiwezekani.
Ndio hicho kitu ambacho siku ya kesho Yanga kufungwa ni ngumu mno. Yaani ni ngumu mno kabisa naamini.
No. Kwa maana hiyo natuhakikishia kesho nyimbo itakuwa ni Yanga tamu tu. Hamna amuamini macho yao wala nini.
Kesho hamna cha kuamini macho yao. Yaani wao ndio watakuwa si ndio tutaambia wao vipi mnaamini macho yenu? Yaani tutakuwa nawauliza. Kwa hiyo kesho sisi mwanzo mwisho si Yanga ni furaha. Tunaenda kumfunga mtani na niseme kwamba mtani wetu, watani zetu, kwanza nianze kuwapa pole kwa matokeo ya kesho ambayo yanakuja kuwakuta kwa sababu hawaambuli chochote
Ndio.
Angalie pale.
siku ya kesho. Hilo ndio kubwa zaidi.